Utasoma barua yote ili uelewe kusudi, dhumuni la uandishi wake. Utasoma barua yote ili uelewe kusudi au madhumuni au dhumuni la uandishi wake. Utasoma barua yote ili uelewe kusudi au dhumuni la uandishi wake. So sitakubidi usome barua yote ili uelewe kusudi lake au dhumuni la uandishi wake. Kwa nini hiyo usiandike? Kwa nini kwenye Biblia leo tunatembea na mistari ambayo hatujawahi kuifanyia study? Ni swali. Kwa nini leo? Kwa nini leo? Kwa nini leo tunatembea na mistari ambayo hatujawahi kuifanyia study? Yaani unaenda kwa Biblia, umejaa mistari wapi? Kichwani. Hiyo mistari yenyewe hujawahi ifanyia study. Lakini wewe ndiye shujaa, wewe ndiye kiponge. Unasema nakwambia imeandikwa mahali fulani, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nakwambia, mwamini hakuna kitu kinamshinda. Eh?
Nilikuwa naongea na watu wawili, so mmoja akakubaliana na mimi, akaanza kuelezea.
Ehe. Ehe.
So hiyo ile kubaliana, so anaelezea kenye nilikuwa nasema.
Eh.
So nikamwambia exactly hivyo ndo nasema.
Yeah.
So huyu mwingine tena akaniambia amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Eh.
Nikamuuliza imeingilia wapi? Akaniambia unategemea kenye amesema.
Sasa ona, nimetaja kuhusu mpenzi wako, si ni kweli? Hebu fikiri mpenzi wako kaandika barua na akakwambia, nasema hivi, hebu ufikiri sasa, fikiri kwenye akili yako, fikiri kwenye akili, mpenzi wako amekuandikia nini? Barua. Na kuna maneno amesema ndani, lakini wewe ukachukua kamstari kamoja katikati kanakosema hivi. Sasa hapo nielewe vizuri, unisikize. Mpenzi wako amekuandikia, si hata wewe una mpenzi. Wewe mke wako si mpenzi wako, ama sivyo? Wewe uko wapi hapo? Wewe una mpenzi? Nini wapenzi jamani? So kumbuka mpenzi wako kakuandikia barua, alafu wewe ukaenda katikati ukanyofoa kamstari kamoja kanaposema hivi, basi mimi na wewe basi tuachane, basi mimi na wewe tufanyeje? Tuachane. Wewe barua mzima, barua mzima refu, umeenda katikati ukasomaje? Basi mimi na wewe tuachane. Nini kitafanyika? Eh? Sasa hiyo unaanza kuwapikia nani? Marafiki, ndugu zake, rafiki zako, kwamba nani amesema tunawajali. So nataka niweke mambo wazi. Huyu mtu kumbe kwamba mjinga sana. Si ni kweli? Unaanza kuweka sasa mambo, mtu ovyo sana. Kaniandikia barua kasema tuwachane. So mimi nawaarifu mapema. Unaambia wasasi, watu ambao ulikuwa umewaambia kwamba kuna mambo fulani, unawaelezea kwamba sasa nimeandikiwa kwamba tunafaa tuwachane. So nawaambia maana ulikuwa umeshamtambulisha, maybe kama ni Sister Milia ameshatambulisha ndugu kwa wasasi, kwa marafiki, naelewa. Sasa kasoma katikati badala ya kusoma barua yote. So imagine barua ingekuwa inasema hivi. Sasa kama ungesoma barua kutokea juu, hivi ndio barua inasema. Wewe ulienda katikati, lakini barua inasema hivi.
Kabla sijalala kwako, kabla sijafanyaje? Sijalala kwako, kulikuwa na ndugu. Sasa Milia anamwambia nani? Mpenzi wake. Milia anaambiaje mpenzi wake? Sasa mpenzi wake badala asome yote, akisoma katikati, katikati atakutana jambo linasemaje? Basi mimi na wewe tuachane. Na kama atasoma barua yote atasemaje? Kabla sijalala kwako, kulikuwa na ndugu tunataka kufunga ndoa naye, lakini kuna baadhi ya mambo tulishindwa kuafikiana. Nikaona isiwe shida, nikamwambia basi mimi na wewe tuachane, lakini nimekupata wewe, nina amani kabisa, tutaishi vizuri. Umeona barua sasa vile imekaa sawa? Umeona barua vile imekaa sawa? Lakini wewe unaenda wapi? Hivyo ndivyo Biblia inasomwa leo. So ukisoma katikati ya kamstari kamoja, utaona uzuri wa Biblia, utaona kusudi la mwandishi, utaona madhumuni ya mwandishi. Umenipata sasa? So Biblia haistahili kunyofolewa, bali inafaa usome kwa upamoja. Kwa upamoja. So ungetulia na kusoma yote, usinge panic wala kusababisha madhara yeyote. Lakini kwa sababu ulisema, yani kama ni Matthew amekuaminia dada, alafu kaona barua wakati ameshinda tu vizuri na furaha za kwake, sasa ni masaa wameweka chakula mezani akule, kaona ka message, akaenda mbio mbio kwa ka message, basi mimi na wewe tuachane. Sikia tu kama nasikia kulala, chakula akuli, kasoma katikati, stress imeingia, kaka kufikiri. Joshua, huyu dada nimemshangaa, amekauka, amekauka kabisa. Ameniambia mimi na yeye tuachane. Joshua naye anamwambia sasa, hawa ndio wale dada ambao wanasumbua mandugu. Hawa dada ndio, unaona vile hoja zinaanza kuingia. Sasa madhara mengi yanasababishwa kwa kitu ambacho hakiko kabisa. Haleluya. So ukisoma Biblia kwa kunyofoa utaleta madhara mengi katika maisha ya watu pamoja na wewe mwenyewe. Haleluya. Utasababisha madhara. Lakini ukisoma yote kwa pamoja hautasababisha yale madhara. So ungetulia na kusoma yote, usinge panic wala kusababisha madhara yote. So unaposoma tu kitabu cha hadithi, unaposoma kitabu cha hadithi huwa unaanzia katikati. Wakati unasoma kitabu cha hadithi huwa unaanzia katikati. Ukianzia katikati utaelewa hadithi. Lakini we are so funny by the way. Kuna watu, kuna vipindi wanafuatilia, hawezi taka, yani hata kikamisi kwenye TV kwa sababu ya stima, ataitafuta kwenye YouTube, kwenye imewekwa, afuatilie mtiririko. Lakini ikija kwenye mambo ya Mungu, ikija kwenye kusoma Biblia, ikija kwenye kusikia audio, kusoma yaliyoandikwa, anataka katikati, kitoka ameruka, kitoka ameruka, ndio huyu anatoka na conclusion, anasema haya mambo hata siyaelewi mimi.
Kwa nataka kuelewa.
Sasa ulikuwa unataka kuelewa kama kusoma kwako ni kubovu, ni kubaya, utaelewa? Kama ufuatilii mitiririko ya mafundisho utaelewa? Lakini vipindi hata heri saa 6 nilale, lakini make sure kakifuatilia chote. But tunafaa tujitathmini, je, huwa tunafanya yaliyo sahihi kweli? Kama unaweza fuatilia, sister Mili, kama unaweza fuatilia kipindi, yani Exactly masaa ikianza umeshamaliza kazi zako zote, uko pale umeketi. Lakini ikija kwenye Biblia, hata kufuatilia tu fundisho lenye mtu anakutumia wewe ufuatilie ukisoma ni shida. Lakini unabaki kusema sielewi nini Biblia, si ni kweli? Mimi wasielewangi huyu mtumishi. Okay, wewe ndio mwelewangi. So kama vitabu vya hadithi tunasoma kuanzia mwanzo, kwa nini na Biblia tunakimbilia katikati? So kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama hujaanza kunukuu mstari, angalau uwe umeshasoma waraka wote wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho. Haleluya. Nasema hivi, kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama hujaanza kunukuu mistari, angalau uwe umeshasoma waraka wote wa kwanza. Uwe umesoma waraka wote wa kwanza. Ukisoma waraka wa kwanza, soma na waraka wake wa pili. Haleluya. Waraka wa kwanza ndio First Corinthians, si ni kweli? Unajua namaanisha usome First Corinthians hiyo. First Corinthians chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6 mpaka yote. Lakini Bwana, ndio sababu kuna vitu kwa Biblia hata kuna maneno hujawahi soma kwa sababu unaruka ruka, lakini unafundishanga Biblia.
Ndio.
Kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama hujaanza kunukuu mistari, kama hujaanza kunukuu mistari, angalau uwe umeshasoma waraka wote wa kwanza. Angalau uwe umeshasoma waraka wote wa kwanza. Kama tunaandika tu, nikuambie kile utafuatisha, maana tunamalizia hapo. Tutakuja na sehemu inayofuata. Kama unataka kuelewa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, kama hujaanza kunukuu mistari, angalau uwe umeshasoma waraka wote wa kwanza. Alikuwa na lengo kani? Number 1. Alikuwa na lengo kani akiandika? Alikuwa na lengo kani? Wakorintho walikuwa na shida kani? Wakorintho walikuwa na shida kani? Alitatuaje hiyo shida? Alitatuaje hiyo shida? Alitumia maneno kani? Na mengineyo. Ni mengi. Alikuwa na lengo kani? Wakorintho walikuwa na shida kani? Alitatuaje? Alitumia maneno kani? Na mengineyo. Nafikiria tumemalizia pale. So maandiko matakatifu ni yanaitwa matakatifu maana yametengwa, yamehifadhiwa. So ni vyema kuyashughulikia tukiwa na uangalifu zaidi. So tumesema Wakorintho walikuwa na shida, yaani mwandishi huyu Paulo alikuwa na lengo kani na Wakorintho walikuwa na shida kani, alitatuaje, alitumia maneno kani na mengineyo. Ukijua hayo nafikiria atatusaidia. So Kristo amekubariki sana.